Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya habari ambazo wamezitoa hawa hapa bwana, si wengine bali ni Nandy na Harmonize. Mm. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Nandy na Harmonize bwana waliamua kutoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Usemi Sina, moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri sana kiukweli katika industry hii hapa ya muziki wa Bongo Flava ndani ya mwezi uliopita. Na ngoma hii bwana, ukiitazama tu unaelewa kabisa kwamba wako na chemistry na ilifanya vizuri kwa muda mrefu sana na ilikuwa on trending namba moja kwa muda takriban almost wiki 3. Imekuja kutolewa hivi karibuni tu na wimbo wa Marioo ambao unakwenda kwa jina la Unanichekesha. So tunafahamu kwamba ngoma hii ya Usemi Sina ya Nandy na Harmonize ilikuja ikiwa kwenye mfumo wa visual lyrics video, yani ilitolewa lyrics video, official music video bado haijatoka. Kwa hiyo audio imetoka na pia vile vile lyrics video yake imetoka, ambapo lyrics video imetoka wiki 2 zilizopita na ina jumla ya views 1,100,000 huko YouTube na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza iko on trending namba 2. Umeona bwana, eh? Wadau wameipokea very positively na hata Harmonize mwenyewe pia ameonyesha hilo na amevujisha hapa conversation chatting messages za kwake yeye na Nandy za WhatsApp wakati wanazungumzia kuhusiana na ngoma hiyo, lakini pia vile vile walikuwa wakizungumza kuhusiana na mipango ya kurelease hii ngoma, yani swala zima la kuitoa, yani kuiachia. So Harmonize ameposti hii conversation ya yeye na Nandy hii bwana, yeye Harmonize amemsave Nandy Nenga's wife kwa sababu anafahamika kwamba Nandy ni mke wa Billnass. Okay? So Nandy alimtumia voice note Harmonize, Harmonize akasema kwamba sisikii chochote. Nandy akarudia tena and then Harmonize akasema kwamba sawa, haina shida pia. Tusionekane kama vile tunaiwekea tunaweka nguvu nyingi sana, ngoma imeshapendwa mno. Then Nandy akajibu kwamba kabisa video itakuwa noma sana. Umeona bwana. And then leo sasa asubuhi mida ya saa 3 Nandy akamtumia faili la video Harmonize, Nandy featuring Harmonize, ni kwamba hilo faili amemtumia kama document. Then Harmonize yeye afu then akamwambia kwamba hii ni noma sana, tuitoe jioni hii au ameuliza hivyo. So it means kwamba Nandy alikuwa amepanga kuitoa hii ngoma leo jioni na wamekubaliana kwamba mida ya saa 11 jioni ndipo ngoma hii inatoka. Sasa hii ni official music video. Ngoma imetoka kama audio, video yake halisi haijatoka kwa sababu kwa muda wote huu wa wiki 2 tulikuwa tunaona tu zile baadhi ya vipande vya behind the scene vikiwa vimevuja huko mitandaoni. Mara tunamuona Nandy akiwa yupo shamba, Harmonize ameshika baiskeli zile za zamani zile Phoenix Anita zinaitwa, lakini pia tumemwona Harmonize akiwa anaimba kwenye kibanda fulani hivi cha udongo. Kwa hiyo hizi ni behind the scene. Alafu tukaona pia scene nyingine ambayo ilikuwa imevuja ikiwa inamuonyesha Nandy na Harmonize kama vile wanafunga ndoa ya mkeka. Umeona bwana? Kwa hiyo zile zote ni behind the scene katika swala zima la ujio wa video hii. Sasa hayo matukio yote tutayaona leo jioni kama wenyewe walivyotuahidi kwamba watatoa video hiyo leo jioni. Kwa hiyo tutaizungumzia pia mara tu baada ya kutoka, tutaangalia pia jinsi ambavyo wadau wataipokea vipi. Mwenyewe Harmonize anakuambia kwamba ngoma imependwa sana, hakuna haja ya kutia nguvu nyingi sana kuipromote. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tumecheki pia hapa kupitia page tena nyingine mbalimbali huko mitandaoni ambapo wameonyesha jinsi gani ambavyo ngoma hiyo wamevujisha tena kipande kingine. Kuna kipande hapo wamekivujisha tena leo, kimepostiwa katika sehemu tofauti tofauti, ikiwa kinamuonyesha Nandy akiwa anajifungua au vipi bwana, yani kama vile alikuwa mjamzito, sasa anahangaika kujifungua, na wakati anajifungua bwana, inaonyesha kwamba Nandy bwana alikuwa anajifungua kwenye kama swimming fulani hivi, kama beseni fulani hivi limewekwa pale la maji. Sasa wadau wanaulizana kwamba bwana, hivi wanawake wanajifunguaga namna hiyo, kwamba waga wanakoga kwenye beseni la maji wakati wa kujifungua? Hiki ni kitu ambacho wavulana wengi hatufahamu, lakini ndo hivyo tena. Nandy amekiportray katika behind the scene ya video hiyo ya Usemi Sina, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana, ndo inakuwaga hivyo wakati wa kujifungua wamama waga wanatumbukizwa kwenye beseni la maji, alafu hiyo scene pembeni Harmonize anaonekana akiwa anasali sana, alafu kuna wamama wamemzunguka Nandy wakati yuko kwenye hilo beseni la maji anahangaika kujifungua. Harmonize pembeni alikuwa anaonekana anasali mno. So nadhani hizi ni scene ambazo tutaziona katika video hii ya Usemi Sina leo jioni. So kutokana na hiki kitu ambacho amekiposti ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page amekuja hapa ameandika kwamba bwana Harmonize na Nandy wanatangaza ujio wa video yao Mwaga makopa yote hapa kama unaikubali. Kuna mtu mwingine hapa, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana anakuja nani Billnass au kuna mtu ameandika hivyo. Kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana huyu ni Nandy sasa mwenyewe pia ameweka ujumbe mrefu tu kuhusiana na ujio wa video yao hiyo mpya kabisa ya Usemi Sina. Baada ya kutoa lyrics video, sasa inakuja official music video. Nandy mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: mapokezi makubwa yametengeneza Q, yani kama nadhani Q ya kufanya ya ume, okay. Okay. Hapa nimeona Nandy alichokifanya. Ameandika Q, yani kama vile ametengeneza Q ya kufanya kitu kikubwa zaidi. Mapokezi makubwa yametengeneza Q ya kufanya kitu kikubwa zaidi. Speaking of this part, hii moment kubwa sana kwa mama na mtoto. Mama huwa nusu kupoteza maisha, lakini mtoto pia huwa na nuru ya kwa ajili ya mtoto kuwa na nuru ya, na furaha ya kuiona dunia kwa mara ya kwanza. Bila shaka malaika wa heri huzunguka na kukilinda kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mara chache sana kuona matukio muhimu kama haya kwenye music video. Tuiweke hii party, matukio ni muhimu, tuiweke hii party kama kuimarisha heshima ya kuthamini, ikiwemo kuwaombea wazazi wote duniani pamoja na wazazi watarajiwa wajifungue salama. Wakunga, nyinyi ni watu muhimu sana katika jamii. Kabla ya hiyo saa 11 kamili Tanzania time. Hebu sema lolote kwa ajili ya mama popote pale alipo please. Leo jioni saa 11 Usemi Sina music video will be out. Akiwa anamaanisha kwamba leo saa 11 Usemi Sina inatoka hiyo video. So hapa kuna watu mbalimbali wamekuja kuweka comment zao kuhusiana na kitu ambacho Nandy amekizungumza. Kuna huyu hapa Idris Sultani amekuja amecomment amesema bwana, sijawahi kucheka mzazi na mzazi mwenzie, ila hawa wazazi wa kwenye hii video jifunze kunyamaza. Ameandika hivyo Idris, sijui alikuwa anamaanisha nini. Lakini Cox dawa yao amesema kwamba bwana, vipi wanapasha kipoe au kuna huyu ni Cox ameandika hivyo. Aha. Haya, kuna mtu hapa ameandika kwamba Harmonize umetukosea. Kwa mtu amesema bwana hayo maji inakuwaje tena? Umeona, kuna watu wamekuwa wanajiuliza kwamba bwana, hii issue ya maji ya leo wakati Nandy anahangaika pale kama anaonyesha kama vile anahangaika kujifungua, ameonekana yupo amekalishwa kwenye maji. Kwa hiyo watu wanauliza hayo maji vipi tena? So hizo ni maswali ya hapa na pale nini yamekuwa yakijitokeza. So ukiwa kama mdau wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare ili usio unapitwa na update zote. Hakikisha unakuwa karibu nasi, hakikisha una subscribe kwa sababu ukisubscribe bwana unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.